Habari ndugu, tutakumbuka kwamba mapema mwezi huu Baraza la Mitihani lilitangaza matokeo ya darasa la saba na vijana kadhaa walifutiwa matokeo hayo kwa sababu ya tuhuma za udanganyifu mashuleni kwao. Baada ya malalamishi kadhaa wa kadhaa kupitia wadau, wazazi na wengine, Baraza la Mitihani wamezingatia kuwahurumia watoto hawa na kuwapa nafasi tena ya kufanya mtihani wao wa darasa la saba. Itakumbukwa kwamba vijana hawa walifutiwa kwa sababu za udanganyifu ambao ulitokea mashuleni. Kwa hiyo ambaye anatakiwa kuwajibishwa wa mwisho kabisa anatakiwa ni mwanafunzi, na kwa sababu hiyo Baraza la Mitihani limewahurumia vijana hawa waweze kurudia mitihani yao. Tunaambiwa kwamba vijana 2194 waliathirika na hukumu hii ya kufutiwa matokeo. Kwa hiyo vijana 2194 wanapata fursa tena ya kukaa chini tena na kufanya mtihani tarehe 21 na tarehe 22. Watafanya katika shule za majirani, shule jirani ambazo kamati ya mitihani ya mkoa wataamua shule hizo ziwe ni shule zipi kwa ujumla. Tuwapongeze Baraza la Mitihani kwa huruma hii ambayo wameonyesha, kwa kuwahurumia vijana hawa wasije wakapoteza muda mrefu, takriban mwaka mmoja wakiwa mtaani bila kuwa na njia ya kuelekea kidato cha kwanza. Shule zinatakiwa nadhani kuwa makini zaidi ili watoto waweze kupewa elimu bila kuingia kwenye hatua zozote za udanganyifu. Tuwatakie kila la heri vijana hawa ambao wataanza mitihani tarehe 21 na kumalizia tarehe 22, tukitarajia kwamba watapata matokeo ambayo